Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Tena ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu unayenisikiliza, karibu tena katika wakati huu mwingine katika kipindi chetu pendwa kabisa, kipindi hichi cha baraka cha Command Your Day na Chomoza ya Clouds TV. Tunakukaribisha mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote pale ambapo ulipo na unayenifuatilia kwa kunitazama. Ninakukaribisha katika wakati huu ili Mungu akapate kuweza kusema pamoja na wewe katika siku hii ya leo. Mimi naitwa Mwalimu Renald Mlawi. Nakukaribisha kwa moyo unyenyekevu kabisa ili Mungu apate tena kukuhudumia katika siku hii ya leo. Wala upasi kuona ya kwamba ni siku ya kawaida sana kama siku nyingine zilizopita, bali unatakiwa kuona ya kwamba Mungu amekusudia na Mungu ameamua ya kwamba leo hii uione kwa matumaini ya kwake ya kwamba anaweza kufanya tena. Hayapasi kuondoka ndani ya moyo wako, ili siku zote ili yaweze kutenda kile ambacho yeye amekusudia kiweze kutendeka katika maisha ya kwako. Na kukaribisha kwa moyo wa unyenyekevu kabisa ili Bwana apate kusema na wewe. Fungua moyo wako, Mungu aweze kukutendea, na imani ya kwako kuamini juu ya kile Mungu anachokisema ili kipate kuweza kutenda kazi katika maisha kwako. Ninaomba tuombe. Yesu, wewe ni Mungu wetu mwenye nguvu na mwenye uweza. Tunakuamini ya kwamba hakuna aliye kama wewe. Umeinuliwa juu sana kuliko vyote. Tena ulifanyika kuwa neno, nasi tukauona utukufu wako, ya kuwa umetendeka kuwa mwili hata wakati huu, nasi tukauona utukufu wako kama mwana pekee atokaye kwa Baba, umejaa neema na kweli. Tunakuomba na tunakusihi neema yako idhirishe katika siku ya leo, katika neno lako tupate ufahamu na maarifa, ukatuhudumie jinsi ulivyokusudia kutuhudumia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunajitenga na nia ovu za yule mwovu shetani na maroho yoyote yanayoinuka kinyume na maisha kwetu. Tunaangusha kila fikra ovu na kila chochote kinachotuwekea zuio katika ulimwengu wa roho. Tunaomba ongoza maisha yetu, ongoza e Bwana ufahamu wetu na akili zetu, tupate kuelewa lugha yako na maandiko, ili Bwana tukapate kuweza kusimama na kuendelea katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu. Yesu, nimeomba ninakutukuza, amen. Mtoto Mungu naye nisikiliza na kunifuatilia mahali popote pale ambapo ulipo, hii ni Command Your Day na Chomoza ya Clouds TV, na ninakukaribisha tena na tena, na ninaomba umkaribishe mtu mwingine ili naye aendelee kubarikiwa na kupokea kile ambacho Mungu amekusudia ya kwamba aweze kukipokea katika siku hii ya leo. Fungua na mimi tena neno la Mungu katika kitabu kile cha Warumi ile sura ya 5 ule mstari wa 6. Warumi ile sura ya 5 ule mstari wa 6. Neno lake Mungu linazungumza pamoja na sisi katika siku hii ya leo. Kitabu kile cha Warumi ile sura ya 5 ule mstari wa 6. Warumi ile sura ya 5 ule mstari wa 6, neno lake Mungu linasema hivi: kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Naomba nisome tena. Haleluya. Kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Ni jambo jema sana tunapolipokea neno la Mungu kila siku, linabadilisha maisha yetu na hatuwezi kubakia kama jinsi tulivyokuwa. Na mimi nakuomba usibakie kama jinsi ambavyo ulivyokuwa. Mungu akupe hatua moja zaidi, Mungu akupe kuendelea zaidi, na uendelee kuona kile ambacho Mungu amekusudia kiweze kutokea katika maisha kwako kila iitwapo leo, kiweze kufanyika kuwa baraka, kiweze kufanyika kuwa neema, na uweze kufika mahali ambapo Mungu amekusudia uweze kufika. Ya kwamba hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Neno linasema, naomba nilirudie mara mbili mbili tatu, kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Jambo moja muhimu sana ambalo nataka nizungumze na wewe katika siku ya leo, unapoianza tu siku yako hii, dhambi haijawahi kuwa sehemu ya kumwendeleza mtu mahali popote pale. Zaidi sana, dhambi inafyonza nguvu mtu aliyo nayo, nguvu ya kufikiri, nguvu ya kuwa na maono, nguvu ya kusimamia maono, nguvu ya kusimamia utendaji wa kila chochote ambacho Mungu amekupa kama kusudi la kwake kwenye maisha ya kwako. Nataka kuzungumza na wewe jambo gani? Ya kwamba kuna wakati ambao unatakiwa kuelewa, ni wakati ambao shetani yeye anaufurahia kwenye maisha kwako, ni wakati ambapo unapotembea na dhambi yoyote ile ambayo hujaitubia bado. Usicheze na dhambi. Fanya kila unapopata nafasi ya kutubu na kutengeneza na Mungu, tengeneza na Mungu, kwa sababu ndio wakati ambao shetani anaojivunia sana kwenye maisha yako, kwa sababu ndio wakati ambao anaoweza kukutesa au kukusumbua au kukupiga au kukufanya chochote anachokitaka kitokee kwako. Na niuliza Mwalimu Mlawi, unazungumza kitu gani? Hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Yesu alikufa kwa ajili ya waovu. Usifikiri ya kwamba kukaa katika hali ya uovu ni kitu Mungu anachokipenda. Mungu amelipa gharama kupitia kwa Yesu Kristo. Ninajifunza jambo hili. Mungu amelipa gharama kupitia kwa Yesu Kristo, si kwa sababu ya jambo jingine, ni kwa sababu ya upendo wake alio nao kwako. Upendo wa Mungu ulikuwa ni upendo wa gharama, wa kumtoa mwanawe wa pekee afe kwa ajili ya kwako ili urejeshewe nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hafurahii wewe kutumikishwa. Mungu hayuko tayari wewe uendelee kuwa kwenye utumwa wa maovu na dhambi. Ni jambo muhimu sana ambalo nalokukumbusha kwamba ni mlango ambao shetani anaoweza kuutumia na kuweza kuuringia wa kila siku. Na wakati mwingine inawezekana dhambi ikatufikisha mahali si mahali ambapo Mungu ametaka tuweze kufika. Niko tayari kuzungumza na wewe siku ya leo hapa, na naendelea kuzungumza na wewe ya kwamba itubie dhambi yoyote inayokusonga, wala usione haya. Usifike mahali ukaficha udhaifu ulio nao kwa Mungu. Mungu anaujua. Kwa nini usimweleze Mungu ukamwambia? Inawezekana ndo kitu kilichokusababisha ukakaa kwenye hiyo hali kwa muda mrefu, ukapishana na wakati wa Mungu. Imagine Yesu alishakwisha kutolewa pale msalabani kwa ajili ya waovu. Kwa maanake nafasi ya msamaha, nafasi ya kurejeshewa kilichopotezwa kwenye mazingira ya dhambi, nafasi hiyo bado ipo. Lakini hebu angalia, ninapojifunza habari hizi, najifunza kwa habari ya wakati ulipowadia. Mungu ana wakati mtimilifu, na wakati mtimilifu Mungu ameuweka kwa ajili ya watu wake. Imagine, wale wasomaji wa Biblia tunaelewa ya kwamba Mungu anavyotenda kazi, anatenda kazi kwenye wakati wa kwake. Watu wana wakati wa kwao na Mungu ana wakati wa kwake. Wewe una wakati wa kwako na Mungu ana wakati wa kwake. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba kwenye ile Wagalatia 4:4 ya kwamba hata ulipowadia utimilifu wa wakati, hata wakati ulipowadia, ule wakati mtimilifu ulipowadia, Mungu alimtuma mwanawe aliyezaliwa na mwanamke, akazaliwa chini ya sheria. Nataka kuzungumza na wewe kitu gani? Wakati mtimilifu una nguvu ya kubadilisha mabaya ulio nayo. Biblia inaposema ya kwamba yeye alipoona ya kwamba hatuna nguvu, Wakati ulipowadia alimtuma mwanawe, mwanawe aliye zaliwa huyu katika mazingira haya ambayo tuliyokuwa nayo, anayajua yote. Kwa hiyo Yesu Kristo yuko tayari kukusaidia. Umepishana na huo wakati mtimilifu, ambao wakati mtimilifu ndio unaobebaga package ya kwako. Leo hii Mungu yuko tayari kukurejeshea nguvu, nguvu ya rohoni, nguvu ya kukabiliana na huyu mtesi wetu Ibilisi. Leo hii nakukumbusha ya kwamba kabla hujaiendea siku yako ya leo, tengeneza na Mungu wako, kaa na Mungu wako, mwambie nipe nguvu, ninaenda kwenye makabiliano. Ni lazima uelewe, sisi wa Tanzania tuna lugha moja. Mtu mmoja akasema unaweza ukaishi Tanzania ukajua kila mtu ni askari au mwanajeshi, kwa sababu kila mtu anakwambia tunapambana, tunapambana, tunapambana. Ndiyo, ni kweli, maisha ni mapambano, maisha sio rahisi nje ya Mungu, ila maisha yanawezekana, matokeo kutokea tukiwa ndani ya Mungu. Nataka niombe kwa ajili yako. Inawezekana Yesu Kristo si Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nataka nikupe fursa wakati huu, na sisi tuko tayari kukuleta karibu na Mungu kila siku, unufaike na uone mema ya Mungu yakiwa pamoja na wewe. Kuokoka sio dini mpya, kuokoka sio dhehebu jipya, kuokoka ni maisha mapya ndani ya Yesu Kristo, kuamini kuwa Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwako. Tengeneza pamoja na yeye, ukae pamoja na wewe na yeye siku zote za maisha ya kwako, ili unufaike na ufalme wake wa mbinguni kuanzia hapa duniani na hata kule milele. Ninaomba tuombe. Sema tu, e Bwana Yesu. Kama unaweza kupiga magoti, piga magoti. Unaweza tu kaweka mkono wako kifuani, sawa. Sema tu, e Bwana Yesu, ninaamini kazi ya msalaba wako ni ya urejesho, urejesho wa nguvu mahali nilipopoteza nguvu kwa sababu ya uovu na dhambi na makosa. Nimekuja kwako, e Mungu Mwenyezi, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe kabisa uovu wangu, uniondolee mimi yale yote ambayo nimehesabika kwayo ya kwamba ni maovu mbele zangu. Ninaomba unitakase kwa damu yako ya thamani, kwa damu yako uliyomwaga pale msalabani. Ufute kabisa jina langu ya Yesu Kristo katika kitabu cha hukumu, uliandike kwenye kitabu cha uzima. Siku zote za maisha yangu nikae kwako, siku zote za maisha yangu nitembee na wewe, niishi na wewe, nikushike wewe daima. Uwe ndani yangu siku zote na mimi niwe ndani yako. Ninakuomba uwe kwangu kiongozi na mwokozi wa maisha yangu. Ninaomba unisaidie, dhambi zisinishinde wala majaribu yasinishinde, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nikae ndani ya uzima wako siku zote, kwa kuwa wewe u wangu wa maisha yangu. Kuanzia leo, shetani nimekukataa na kazi zako zote, nimekukataa na mabaya yako yote. Kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu Kristo ninajitenga na wewe. Haunidai kwa jambo lolote, na kile unachonidai kimelipwa kwa sadaka ya damu ya Yesu. Kuanzia sasa, hebu omba urejesho wa nguvu katika siku ya leo. Sema tu, e Bwana Yesu, ninakuomba kwa mauti yako ukanirejeshe nguvu, ukanirejeshe nguvu mahali nilipokosa nguvu, ukanirejeshe nguvu mahali niliponyong'onyea, ukanirejeshe nguvu mahali nilipojiona siwezi. E Mungu Baba, nguvu yako kutokea katika msalaba wako ikabadilishe mtazamo wa maisha yangu, nikawe jinsi wewe ulivyotaka niweze kuwa, katika jina la Yesu Kristo. Ninakuomba e Bwana Yesu, unisaidie nitembee katika nuru yako, nitembee katika nguvu yako, na wala nisichoke na wala nisirudi nyuma, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi nimeomba, ninakushukuru. Amen. Amen. Basi Mungu akubariki sana. Sina la ziada katika siku ya leo. Siku yako ikapate kubarikiwa mno, na siku yako ikapate kumwona Mungu. Mungu akakupe nguvu.
Kwa kuwa Yesu Kristo alikwisha kufa tayari. Neno linasema hapo tulipokuwa hatuna nguvu, Yesu, wakati ulipowadia, Yesu alikufa kwa ajili ya waovu. Leo hii nataka nikwambie nguvu yako ni Yesu Kristo. Nenda kwa ushujaa, nenda kwa ujasiri, kwa maana kila lolote utakalo linuia linaenda kuwa. Mimi nakuombea Mungu leo hii akukutanishe na watu sahihi, sema amen. Mungu leo hii akukutanishe na fursa, sema amen. Leo hii Mungu leo hii afanye miujiza mikubwa itakayobadilisha maisha yako. Command your day. Mungu akakuongoze kila siku ukapate kuona mkono wake. Sina la ziada. Mungu akutunze zaidi. Ulikuwa nami Mwalimu Renald Mlawi. Mungu akutunze. Ikiwa ya kwamba unataka kuwasiliana nami moja kwa moja, unaweza ukatuma ujumbe wako mfupi tu kwa namba 0677 96 86 04, na moja kwa moja ukani SMS pale na tukaendelea kuhudumia. Mungu akubariki sana. Neema ya Kristo isiondoke kwenye maisha ya kwako. Shalom, shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.